Ladies and gentlemen, kama K kama kawa expozinga yet with another one. Now, yesterday we rattled a snake, and indeed the snake came out of the hole. And when I'm talking of the snake, I'm talking of someone calls himself Director J, there is DCI Fred, and then there is also Senior Dave. All of these guys who are scammers and have been actually obtaining money with false pretense in terms of vipindi. Tuna act, kujifanya kwamba wana act, but in real sense, these guys are nothing but thieves. That is what they can be called. Sasa, I want you to understand this. Katika kuact videos, right now unaona niko hapa na pia unaona nini iko mbele yangu. Nikipitisha hapa mkono hivi utaona nini iko hapa. Wakati kamera inasetiwa hivi bila wewe kuniona hapa, kamera inaonesha huko peke yake. Vitu vingine vyote vinafanyika huko nyuma ya kamera, wewe unayetazama huwezi kujua. Ndio kwa maana kuna watu kama director. Sasa huyu hapa anaitwa Director Lee. Director Lee amefanya kazi na mtu anaitwa Director J ama True K, amefanya kazi na mtu anajiita Senior Dave. Unanielewa? Hii. Na huyu mwanadada amekuwa hapa, amekuwa kama manager pale kwa True K. Na yeye ndiye amefanya mambo yakaharibika kwa sababu wakati walianza kumtumia vibaya yeye kama manager and sometime director. Director anamaanisha tu camera person, but pia anaweza kusaidia kuelezea like act hivi, act hivi, act vile. Unaelewa? So hawa wawili ndio wanajua siri kubwa sana ambayo imekuwa ikifanyika wakati kamera zinazimwa, wakati kipindi kinaisha. Na nataka usikie maneno ambayo wanayazungumzia hapa kidogo ili uweze kujua huu uchafu ni uchafu wa aina gani tunaozungumzia hapa.
Friend mwenye mnaimba na yeye mniachishe kazi. Out of nowhere, mimi nikagundua mapema na nikamwambia nimeacha kazi because mlikuwa mnataka kunitumia vibaya. Laika Norway. So me guys, mi niliadiwa hapo ili ni people are talking shit out there. Watu wanaibia wengine alafu ukweli ikijulikana wanataka wakuwe covered. Who will cover you? You call us majina mbaya mbaya mkatutema. In fact, nani True K, wewe ndio uli advise your friend mwenye mnaiba na yeye mniachishe kazi. Out of nowhere, mimi nikagundua mapema na nikamwambia nimeacha kazi because mlikuwa mnataka kunitumia
By the way, True K's friend ni huyo jamaa anajiita Senior Dave. Kwa hivyo usishangae kwa sababu huyo alikuwa mfanya kazi na Senior Dave, by the time anasimamishwa kazi akaona asimame mwenyewe.
vibaya. Eh? Na mlisema that I'm so godly, like yani mimi situmii madawa za nyinyi mnatumia, siwezi enda ushirikiana yenyewe. Nilipata hiyo story yote niko nayo and I have evidence na venye mlikuwa mnaongea na mwenye mlikuwa mnaongea wakiwa pale. They are the same same people wenye nyinyi wenyewe mnaongea wakiwasikia, alafu mnakuja hapa mnataka muundiwe majina. Who will do that? Huyo mtu mwenye umetuma anipigie simu kwanza, hii namba I'm going to forward it to DCI. Huyo mtu akuja akamatwe, yeye aseme ukweli, mnahusiana aje na yeye. Hii namba nataka kuforward kwa DCI, through DCI. So acha hao ma DCI mna work now fakes. Eh?
Kufikia hapo, wacha hawa ma DCI mna work now fix. Wale ma DCI mmeona huyu kijana ni mmoja wa wale ambao wamekuwa wakishoot hizo video. Nikija hapa nawaambia DCI Freddy sio DCI, mnadanganywa. Nyinyi mnafikiria nina chuki ama nataka views. Kwa sasa hivi wacha tuongee ukweli, sababu mambo ni ukweli kabisa tunasema, yani sema ukweli. Hii si channel yangu, na hata ukiangalia video ambayo naoicheza imeachiliwa na Director Lee about an hour pale. Unaweza ukaenda kuwatch the whole video kwa channel yake. Mimi hizi story wakati nawaambia ni story fake, mtadanganywa, mtaibiwa, wacheni. Mimi simjui huyu Lee, sijawahi kumuona, sijawahi kumsikia. Lakini sasa ndio huyo ametokea mwenyewe peupe paruanja kuambia kwamba vitu ambavyo tumekuwa tukiingiza ama tukiigiza ni vitu vya nini? Ni vitu vya inaitwaje? Ni drama, it's just acting. Acting in itself haina shida. Nigeria wanaigiza, Marekani wanaigiza, Kenya wanaigiza, kuna Kenya cinema wanaigiza, shuleni watoto wanaigiza. Hamna shida kabisa na acting. Acting is okay, tick. It only becomes a problematic When you want people to think that your show is a reality show to the extent mmekuwa mkichangisha back to back, mkichukua pesa za watu, kwanza kina mama ambao ni wa Gulf, Europa na kwengine ambao wako desperate, mmekuwa mkichukua advantage of that. That is when it becomes bad. But then nilisikia mtu alisema ati oh, sijui akiweka sura yake ati YouTube haimtaki. Oya, Buda, tafuta maisha, we ni mwizi Senior Dave. Fala. Anyway, actually the reason as to why I do this is because I'm a little bit, my eyes have a problem. You can see these glasses, your glasses are black. It is for the light control. Some of us do have a problem. Tumekaa kwa screen sana most of our lives. Tumekuwa, we've been shooting videos, we've been editing videos, we've been working with computers. And as we work with computers up close with light, huwa inakuja na kuaffect macho. Si eti hizo idea za ujinga za hawa watu wanaenda kutembelea ati waganga huko sijui wapi, upumbavu mtupu. Unaweza sikia hata director wao mwenyewe anasema yale madawa mnatumia, mmenifukuza kwa sababu eti naamini Mungu sana. Maneno yangu haya si maneno yangu. Kwa hivyo huyu mpumbavu asikuja kwa haya, twende huku kwa True K bado. Sikiza hapa.
Ningependa bado kuongea because I had a narrative yesterday. Nilisikia venye Jay alienda hapo kwa mitandao kwenda trying to tarnish my name, because whatever Jay is trying to do is trying to hide the fact it is acting, it is acting. And I was with them mahali walikuwa naenda. So guys, tukiingia hapo nipewe nafasi mimi, any question you want to ask, I'm going to answer it, fearing God. This Jay is acting. Kusema mambo na mimba na sijui Mofa alinipea mimba eti mambo na Alex. I never slept around. Jay is the one sleeping around with two wives every corner, every corner. I was the manager kwa hiyo ofisi
Ngoja kidogo. Jay is the one sleeping around. Anaongeza he has two wives. Yaani ndugu zangu nawaambia mara nyingi sana. Yanayofichwa. Oh, wacha nichukue microphone kwanza. Yanayofichwa kwa giza, yanayofanyika nyuma ya kamera, directors, managers ndio wanajua. Na wanapotoka kuja kuzungumza ukweli, mimi sihusiki. Mimi nimekuwa nikiwaambia hizi ni vipindi. Sijawahi kuingia mpaka sijui analala na wanawake. Ngoja usikie hapo vitu vingine wanafanya. Kama uko na demu wako ama msichana wako ama friend yako anaigiza kwa hizi so called loyalty test, kumbe sio tu loyalty test, wanawatest pia. Sikia hapa.
And we used to kuokota CDs used.
For those who do not know what CD is, it is the short form of a condom. The manager here says kwa ofisi ya True K alikuwa anakula watu mpaka nini inabakia? Ma CD zinabakia huko, sisi tunaziokota.
Kabisa kabisa, that was a narrative. Akitaka hiyo narrative alikuwa anataka, cause alijua nisha record ukweli. Alikuwa anataka hiyo narrative akuje ndio afichilie ukweli. With that Pastor Nancy, with everyone in that office was acting kabisa kabisa.
Okay. So she goes ahead and says everyone was acting. Ukienda huku mbele sana kidogo, hii ni channel ya Doreen. Unajua sitaki nijifanye ati video ni yangu, ati oh, I am the source of the video. No, me I'm not the source of the video. Nawaambia vitu ambavyo nimekuja kuviokota huko nashtuka. Huyu ni Doreen ameanza channel yake mpya, muende pale mkasubscribe. Kwa hiyo sio maneno yangu haya. Sio maneno yangu. Msiseme ati oh, Truth Watchdog wewe ni hater, uko na wivu, ukiona watu wanachangia unasikia. Hapa naye huyu msichana mmoja huyu alienda kumrekodi mwenzake ambaye mlikuwa mnasema anaitwa Mtume huyu. Mtume naye alipatikana anavuta nini? Anavuta vijibangi, anazungumza hapo mwenyewe. Mwenyewe tu. Ukienda mbele kabisa utaona kweli aliyekuwa anamrekodi nani? Kuna wakati anageuza kamera kidogo.
Acha joke.
Tulilala hivi sisi wote tukaamka tena.
Kidogo tu hapa.
Pale Mwania alipiga kona, gari ikalia hii side.
Acha joke.
Bebwa na Jay akiwa serious. Unaona venye anaendeshanga gari, imagine hiyo gari unaita muuliza. Hiyo ndio itanitoa uhai. Hiyo Time tukienda kushughulika hiyo ngori ya mamake.
Mhm.
Ile bridge ya pale hivi ndio ukienda Macha pale kwa mto pale Mjinga tunakuja wenyewe
Eh. Mm. Mhm. Acha jokes.
kidogo kidogo na.
Eh? You can see the same lady having a conversation with one of the actors pale kwa Jay ambaye anaitwa Mitume. So hawa ni wale wanatumiwaga kama mtume ati oh, leta pesa, mtume amesema, mtume amesema. Huyu anavuta bangi, huyu. Huyu anavuta bangi, ndio mmekuwa mkituma pesa kwa sababu mtume amesema. Okay? I think in this section alikuwa anavuta sigara. Kijana analala chini. Unaweza ona kijana, mtume mwenyewe analala chini. Msijifanye mnataka kusahau haya. Mtume ambaye ni mtu wa Mungu wa karibu sana anavuta bangi. Na huyo ndio mnaletewa kwa set, kijana ana act vizuri sana kama mtume, nyinyi mnatuma pesa, jamaa fulani hao wanakula, alafu inakuwa ni hawa wanatuonea wivu, hawatutaki, eh? Unaona, hawa ni maadui zangu. Sasa adui na mtu analala chini, ndugu yangu. Uadui unatokana wapi? Wewe umekula pesa peke yako. Na hawa wasiti wamejitokeza kwa sababu wamekuwa wazuri. Wamejitokeza kwa sababu mwizi mmoja ndiye anafaidika, lakini wote ndio wanalaumiwa. Umeelewa? Director tu ndio ana direct, anasaidika, ndio anapata mishahara, ndio anaendelea kukua mkubwa, lakini hao wengine wote wanateseka. Ndio kwa sababu wamesema kama mbaya mbaya tunakuja kuzungumza. Na nimewambia pia kuna huyo mtu anaitwa Apostle Joshua. Apostle Joshua amekula pesa ya haramu. Apostle Joshua amekula pesa ya laana. Na itamkula, na itamkula. Ako kwa kanisa kake atakuja funga kwa aibu. Mungu achanganishwi. Mungu achanganishwi. Mmezoea kuficha madhehebu hapa, mkijificha nyuma mkisema neno la Mungu, leta sadaka twende mlimani. Mlimani gani? Uchawi na uovu tu na kutumia jina la Mungu. Do not use the name of God in vain. True K, I'm telling you, your punishment is coming. You might end up burying your own kids with the money that you've stolen. You might end up having to start all over if you do not change your ways. Trust me. It might not happen tomorrow, not the day after tomorrow, but it will happen. Zote zenye mmechukua kwa jina la Mungu, he will claim it. He will take it and he will not stop it. Nimesikia unatishia watu, oh, sijui tukitumia picha zako, sijui utafanya nini. Bro, we are waiting tafadhali. Sawa sawa, unajua police station. Yeah, najua pia mlienda pale headquarters siku moja wewe na huyo Moha Classic mkisema kwamba nimemuita ule mtu wa sim 2. Ile faili yenyu niliweza kuletewa, nilijua mlikuwa pale. Endeni tena, we are waiting. Sawa sawa? Yes. Labda hata utanipata hapa kwa gate, nitakukaribisha na nikuonyeshe ni ofisi gani unafaa kushtaki. Hawa ni wezi na ni wakora na wamekuwa wakiobtain. Sasa as we speak, kuna mama wa Tanzania anasema anaitwa Gertrude. Anasema kwamba almost 1.9 million gone just like that in the name of tusaidie hapa, tusaidie hapa, tuko na shida, mpaka yani unakosa adabu, unampigia simu ukimwomba vijipesa. So Mkenya anataka ujiulize swali. Wewe uko Gulf, wewe uko Europe, wewe uko America, wewe uko UK. Mimi niko Kenya ndio, lakini sifanyi kazi na hawa watu. Sasa wewe na mimi, nani anajua hawa watu vizuri? Kusema ukweli, mimi na wewe hatuwajui vizuri. Na kama mimi nawajua, nawajua kwa kuanalyze videos, nikakwambia hii ni uongo, si ukweli. Lakini hawa wawili wakati wanasema wanajua hawa watu wamefanya na wao, wewe ni nani kupinga na kurusha matusi? Kwa sababu the same same person amechukua mtu mwingine wa kumshoot video aseme wale ni madui wangu wananionea. Wanakuonea kwa nini? Ni nini umefanya unaonewa? Unanielewa? Na kama unaonewa, mbona uendi police station? Hawa ni wezi na ni mikora, na ndio maana directors wao mnawaona kwa screen wamekuja kusema wazi vile vitu ambavyo wanafanya. Thank you so much. The next video tuna release is when True K is actually begging for money from Gertrude and confirming amepokea pesa. Sawa sawa?